Yaani nimevaa jezi ya Simba watu wananishangaa kama natembea na Ikulu mdomoni.
Ah, mtani, angalia nipo na baby, tumevaa uzi wa ushindi.
Yaani mlivyokaa hapo chini ya mti kama vile maembe yamedondoka.
Hey, hao wamefukuza makocha, yani hapo bado. Au mwambieni ule yo ye baba awe kocha, beki acheze mapiano, kipa apige kapela, kiungo apige mduara, hampiti. Hivi mjue kama sisi hapa tundu letu dogo, sisi hapa mabikira mjue.
Kwa bikira gani wadangaji wakubwa nyie? Sisi hapa kufungwa na mwanamke alionjwaonjwa ndani tunaumia, hatuumii chochote. Eti bikira ala hali ya utamu wenu. Ihefu ndo kabisa kaonjaonja mkakimbia na mimba yake. Mmekuja uwanjani sijui mna mimba ya nani. Tumecheza tusiwaumize wajawazito, mnatutukana. Hamna hata shukrani. Au na sisi hapa tungewapa mimba, huyo mtoto mngempa nani? Mmekuja uwanjani matapika, nyie binadamu au marage ya Mbeya?
Yombo, tutoke kwenye mifano ya kuonjana onjana, mimi sitaki. Oho, tuheshimiane, nipo na bebi. Yaani kwa hiyo mimi hapa na bebi wangu tuna mimba.
Unasomea moyoni unatangaza. Mlijua mkitufunga utanyamaza. Midomo iko pale pale. Kwanza bebi wako ni kishandu. Leo hauamki na simu. Umeenda kumvalisha na jezi ya Yanga. Yaani kumbe mbali na mimba ni wajawazito vishandu. Tena mtoke na barabarani, mnaonekana kama vile maovakado.
We mzee vipi, mbona makasiriko mpaka uniweke?
Kama nimekuweka so saizi yako hamisha kwa bwanako, tena usinipandishie mdomo na hiyo sura ndefu kama unyayo wa Goliati. Naongea na huyo mbwa mwenzio mwenye ndevu kama Kambale Bamedi. Mwanamke unavaa jezi ya Yanga, wewe mwanamke au Kilimanjaro Light?